Masjidi naelekea nyumbani.
Nuru, najua siku ile nilikuwa nimekukosea. Kiukweli siku ile ndani mle kulikuwa na mwanamke kweli. Kwa hiyo yani kabla ya yote Nuru, nilikuwa naomba tu unisamehe kwanza.
Stani, niseme tu kwamba nilikusamehe tangia ile siku ambayo nimekuja kwako, lakini pia siku ambayo nilikuja kwako nilikuja kuambia maneno haya ambayo nataka kukuambia hapa. Stani, mimi nishatoka ulimwengu huo.
Kivipi?
Inamaanisha kuhusu mapenzi tena sihitaji, maana naona kabisa sina changu, na mpaka sasa hivi sina ndoa, na wewe pia sihitaji kuwa na wewe.
Sasa Nuru, kusema hivyo unakosea. Unajua ndio maana mimi nimeamua nikombe msamaha tu. Kwa sababu jambo lililotokea pale kiukweli ndani nilikuwa na mwanamke kweli, sikatai. Ndio maana kama niongea yale maneno niliyokuambia yale. Lakini nimeamua kuomba msamaha, unisamehe yaishe. Sasa ukiniambia hivyo Nuru unakuwa unakosea.
Ni kweli nimekusamehe, lakini sio kwenye mahusiano tena. Stani, endelea tu na maisha yako.
Na Nuru. Nuru.
Umefuata nini hapa Sopa?
Yaani pointi yangu ni kwamba kuna vitu tu discuss kidogo kama hutojali lakini.
Hauna cha kuniambia Sopa, hauna cha kuniambia. Unajua nakuchukia. Umeniharibia ndoto zangu Sopa. Umeniharibia ndoto zangu mimi. Mimi sikuwa tu malaya. Mimi nilikuwa malaya mwenye ndoto zangu. Na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa na mtoto, niwe na mwanangu. Mimba yangu imetoka Sopa. Na imetoka tena chooni. Unaweza kuniambia unajua chochote kuhusu hilo? Unajua chochote kuhusu kutoka kwa mimba yangu? Na ndio maana uko hapa, si ndio? Unajua? Mimi nimepoteza mtoto Sopa. Mimi nilikuwa na ndoto za kuwa na mwanangu, na mimi niitwe mama. Na mimi toka. Sitaki kukuona. Sitaki. Toka Sopa. Sitaki kukuona. Nilishakupa nafasi sana, naomba uende.
Naam.
Kipenzi, umesahau kuniachia hela ya kula.
Sio kwamba nimesahau, ila sina. Yaani sina hata senti.
Basi sawa, ila nahisi kama siko sawa hivi.
Usiniambie kama una mimba. Naomba Mungu sana isiwe mimba. Na kama ikiwa mimba, sina namna zaidi ya kuitoa.
Unasema?
Thank you.
Habari?
Nzuri shemeji.
Naam.
Za huko.
Salama kabisa. Niambie.
Kwanza samahani kwa kukuchosha kwanza.
Ndio.
Shemeji samahani. Shemeji. Pete amenipigia simu kuwa analalamika sana kwa umemjibu vibaya wewe.
Ilikuwa ni utani tu. Labda sikujua kama angejisikia vibaya. Anyway, nitampigia simu basi baadaye nimweke sawa.
Basi samahani shemeji kwa usumbufu, maana nimekutoa ya hea huko asubuhi asubuhi, yani kumbe swali lenyewe ni utani hivyo jamani.
Ya.
Unajua mdogo wangu ana utoto mwingi sana.
Haina shida.
Basi kazi njema shemeji.
Okay. Lakini samani. Hivi bado hauna mtoto?
Yeah, bado sijawa na mtoto.
Hivi ikitokea labda dokta anakuambia kwamba sasa hivi una ujauzito, utajisikiaje?
Shemeji yangu. Kwanza nitakuwa na furaha, nitashangilia. Yaani nitamshukuru Mungu wangu. Tena nitashangilia hata kwa kilugha chetu shemeji yangu.
Na labda ikitokea labda mtu mwenye chuki zake ambao hujamkosea chochote akaamua kuitoa ile mimba, iwe kiuchawi au kwa namna yoyote ile, utafanya maamuzi gani?
Shemeji. Kiukweli nitaumia. Yaani nitaumia, nitalia sana. Tena nitajiona yani ni mtu ambaye yani sina bahati katika ulimwengu. Lakini kwa nini umeniuliza swali hilo shemeji?
Kuna mtu anapitia situation kama hiyo, kwa hiyo nadhani anaumia sana, anaumia sana. Anyway, basi sawa, asante.
Aya, kazi njema shemeji. Pole.
Ya, anaumia. Okay, asante.
Ina maana amegundua tunachokifanya?
Huo ndo ukweli.
Hatuna muda wa kupoteza. Inabidi tukamilishe hili jambo letu haraka iwezekanavyo. Ikiwezekana hata leo.
Salamu alaikum. Kuanzia leo mimi nahama chumba. Nitahamia chumba cha Nuru, aliyekuwa mke wangu wa zamani. Nimemmisi sana. Kamanda, mpambanaji wangu, maisha yangu, ndoto yangu, wewe ndio ulikuwa kila kitu kwangu.